Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah thumma alwasiyatu taqwa Allah. Miongoni mwa maneno ambayo yamezungumzwa na khatibu wetu leo katika khutba ni kuhusiana na ndugu zetu wa Palestine. Khatibu alisema, wewe ambaye unalia na kusema ya kwamba free Palestine, free Palestine, hivi umewahi hata siku moja kuamka usiku na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape nusra ndugu zako katika imani? Umewahi hata siku moja kutenga muda, hata kama si usiku, basi katika dua zako kila baada ya swala, katika sijida, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa imani na yaqini na uchungu kutokana na yale yanayoendelea kwa ndugu zetu Palestina, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awaweke huru, awanusuru? Idhan kuwa mkweli ndugu yangu katika imani na hayo maneno yako ya free Palestine.
Jazakallah khair, barakallahu fik wa ala hadha alkalima at-tayyiba al-akh Bardisba Sheikh Arafat. Katika kitu ambacho kweli tumekizungumza ni kuhusiana na jambo la ndugu zetu wa Palestine. Tukasema kwamba miongoni mwa mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ili watu wajibiwe dua, Allah kaweka sharti. Mtume alayhi salatu wassalam katika aya Allah jalla jalaluhu amwambia, fa idha wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watapokuuliza waja wangu kuhusu mimi waambie mimi niko karibu nao sana. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya mwombaji pale atapoomba. Allah jalla jalaluhu ashasema. Ina maana sisi tukanyosha mikono yetu tuelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatujibia, lakini kuna sharti aliliweka akasema, falyastajibu li, wanijibie kwanza mimi.
Li.
Majawabu gani? Kunijibia mimi ni gani? Tumjibia vipi sisi Allah subhanahu wa ta'ala? Yani kitu ambacho kwamba ametuitisha Allah katuitisha tumtii yeye. Allah ametuitisha tumtii Mtume alayhi salatu wassalam, tushikamane na mafundisho ya dini, tushikamane na akhlaq nzuri za Kiislamu. Huku ndo kumjibia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa takana sisi tumjibie Allah jalla jalaluhu ili naye pia atujibie sisi maombi yetu. Ina maana wewe leo ndugu yetu ambao unataka Palestine kweli ibaki huru, unataka ndugu zetu kweli wanusuriwe, hakikisha kwanza kabla hujanyoosha mikono yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jitahidi kwanza kuitikia yale mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekutaka uyatimize na amekutaka uyafanye. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala awapatie nguvu ndugu zetu wa Palestine.
Allahumma amin.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaondoe katika huu mtihani mzito ambao kwamba umewakuta. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.